Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. In case hujajiunga na sisi, utaona maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe hapo chini ya video hii, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi. Bana, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanapenda kuvifahamu, walikuwa wanapenda kufahamu, je, pale Tanasha ambapo ataachana na Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akishaachana naye vipi ataweza kumove on au ataanzisha zile mbilinge mbilinge za hapa na pale, kujibizana mitandaoni, atamtafuta boyfriend mpya? Sana nataka nikusogezee na story nzima. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa vifahamu, unatakiwa ufahamu kabisa kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz, chanzo ambacho kimemfanya aweze ku break up ni baadhi ya vitu ambavyo ameviona viendi sawa. Na siku kadhaa zilizopita Diamond Platnumz aliwahi ku unlock na kusema kwamba yeye akishachokana na mwanamke waga hawezi kumwambia kwamba tuachane, ndio that anampiga matukio hadi anajiondoa mwenyewe. Sasa Tanasha Donna ameweza kupigwa matukio, counter attack ya matukio, na ameweza kuondoka mwenyewe kutoka 255 Tanzania na kufly kwenda 254 Kenya. Moja kati ya matukio ambayo Diamond Platnumz amempiga Tanasha ni kutotokea katika baadhi ya matukio yake, mfano katika ile party ambayo alifanya Element, lakini vile vile Diamond Platnumz inasemekana ni mtu ambaye amemzuia Tanasha kuweza kusafiri naye kwenda USA pamoja na Europe. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond sasa hivi yuko nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa hii show ama meneja walikataa kwamba hatakiwi kwenda na Tanasha kutokana kwamba hii ni show ya kikazi, akina na Tanasha huenda ikaja kampoteza kikazi. Ikumbuke kabisa kwamba Tanasha baada ya kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz aliacha kazi katika kituo ambacho alikuwa akifanyia kazi kule nchini Kenya. Lakini this time around Tanasha ameweza kutujulisha vitu vingi ambavyo nataka nikusogeze navyo. E bana, mapema hii leo asubuhi Tanasha Donna ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa beach, na hiyo beach inafahamika kama Diani Beach, iko Mombasa, na katika mavazi amevaa kibichi, yani mtu ambavyo anatakiwa avae mtu ambaye yuko beach. Na katika picha hiyo anaonekana kaegamia mti aina ya mnazi na amevaa yani mtu ambavyo anatakiwa avae akiwa beach. Nadhani na wewe hizo picha una macho na unaziona. Sasa comments zilikuwa ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Tanasha, mtu ambaye anafahamika kama Nabila Mlo akasema killing them, alafu Tanasha kaja akasema Nabila, alafu akaweka emoji za love. Stanley now akasema sis, afu akaweka love, na Tanasha kaja akamtag Stan, afu akaweka emoji za kushukuru. Magic Singer akaweka emoji za fire. Kabete West akaweka emoji za fire pia, akaweka emoji za fire. Huyu kasema Shemela mie nimekumisi, huyu anafahamika kama Meja Kunta, huyu kaweka emoji za love, huyu kaweka emoji za fire. Elda TZ kasema Tanasha, huyu mwingine kasema shemeji, huyu mwingine kasema Kenyan girl, huyu kasema perfection, huyu ambaye anafahamika kama Priyanka Musa kasema kuachwa kuachwa, huyu kasema kwa hiyo unarudi lini TZ. Hizo ni baadhi ya comment ambazo za kuruka kupita katika picha hiyo ya Tanasha Donna ambayo ameipost akiwa beach. Lakini kikubwa Tanzania ameweza kwenda mbali na kusema kwamba kitendo cha Tanasha kuonekana akiwa beach sana this time around ni kutokana na yeye kuweza kurefresh, kuweza kuweka sawa akili, kuweza kutuliza mawazo kutokana na kwamba kila mtu anafahamu kabisa kwamba kuachwa ni shughuli pevu. Sasa leta zero ni tuone ni kitu gani ambacho kita happen kati ya Tanasha pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Je, Tanasha ataweza kurudi Madale? Je, Tanasha ataweza kurudiana na Diamond Platnumz? Hajaweza kutujulisha mpaka muda huu, lakini kikubwa ni pale ambapo Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kudai kwamba tayari Diamond Platnumz kashaingia katika empire ya mwanamke mwingine. Kwa hiyo Tanasha ni ngumu sana kuja kutoboa kurudi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Boom shaka.